Ni Habari Kwanza.
Oh yes, it's HK 2020 ambapo leo tunaruka paka plus 1 huko Marekani ambapo tunakutana na mwanadada Cardi B, mwana hip hop ambaye anafanya hip hop huko nchini Marekani. Sasa amezua gumzo baada ya kufungua kesi ya talaka dhidi ya mume wake Offset. Sasa mahakama ya juu nchini humo imethibitisha kwamba kesi hiyo ya talaka ya Cardi B dhidi ya Offset imefunguliwa mahakamani hapo katika mahakama ya juu ya nchini Marekani. Lakini hii inatokea baada ya Cardi B kupost quote kwenye Insta story yake ambayo ilisomeka kama "Heart finally told her to stop wasting her time. It's time." Yani moyo wake umemwambia aache kupoteza muda, ni muda. Ndo quote ambayo imesomeka kwenye Insta story siku za nyuma kadhaa hapo kwenye Instagram yake. Lakini kwamba ukumbuke Offset alishawahi kumnunulia pete Cardi B yenye gharama zaidi ya dola milioni 1. Yani hizi dola tukiziconvert kibongobongo inakuja za kama bilioni 2 hivi nukta kadhaa hela za Kitanzania. Sasa wale wa sponsor ni achie mai wangu, tujipangeni kwa hili hapa, dola milioni 2 so pesa za kimchezo mchezo. Sasa dondosha comment yako hapo mpenzi mtazamaji wa Habari Kwanza kupitia YouTube account yetu hapo. Je, unahisi kwamba popote ambapo mastaa wawili wanatoka, je, penzi hilo linaweza likadumu? Lakini pia popote ambapo pana pesa nyingi kwenye penzi, yani penzi limebebwa na pesa, je, penzi hilo linaweza pia likadumu? Naitwa Peter Savage Gentle MC. This is Habari Kwanza 2020.